Tunapoadhimisha miaka 16, basi napenda nianze kuwashukuru nikiazima maneno mazuri sana ya Mtakatifu Paulo Mtume nikisema, namshukuru Mungu wangu kila ninapowakumbukeni na kila ninapowaombeeni nyote, nasali kwa furaha kwa sababu ya jinsi mlivyonisaidia katika kazi ya Injili tangu siku ile ya kwanza. Ipi? Haya ni maneno yangu naongeza. Tarehe 14 mwezi wa 8 2008 jimbo lilipotangazwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, na mimi kuwa askofu mteule wa kwanza wa jimbo hili. Hayo nimeongeza, nimechomekea mpaka leo. Basi nina hakika kwamba Mungu aliyeanza kazi hii njema ndani yenu ataiendeleza mpaka ikamilike katika siku ile ya Kristo Yesu. Mwisho kunukuu kutoka waraka Mtume Paulo kwa Filipi sura ya kwanza aya 3 hadi ya 6. Hayo maneno ndio mtasari wa shukrani zangu kwa Mungu na kwa kila mmoja wenu. Basi katika shukrani hizo napenda niendelee kuchomekea mambo 10 hivi ya kuungana pamoja kumshukuru Mungu kwa kipindi hiki cha miaka 16. Watafiti wanasema shukurani huwa zinaendana na kuorodhesha baraka. Wanapokuuliza unamshukuru Mungu kwa nini, kwa zaidi unaorodhesha baraka. Na unapoziorodhesha ndio unazithamini na kuendelea kuzilinda. Kwa hiyo napenda niorodheshe baraka 10 hivi ambazo inabidi daima tumshukuru Mungu. Ya kwanza, tuendelee kuungana kumshukuru Mungu kwa ongezeko la parokia, ishara ya kukua kwa jimbo. Jimbo lilipozaliwa ilikuwa ni parokia 11. Kuna matatizo hapa naona. Nipiga alama. Ilikuwa ni parokia 11. Kipindi cha miaka 16 tumeongeza parokia 9. Tulianza na parokia ya Kiruruma, parokia ya Familia Takatifu Kiruruma, parokia ikafuata ya Mtakatifu Paulo Mtume Ndolage, ikafuata parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Nyakatuntu, ikafuata parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Murongo, ikafuata parokia ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney Lukulaijo, ikafuata parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Kyerwa, ikafuata parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi wa Mashaka, ikafuata parokia ya Kutukuka Msalaba Kayungu. Sasa tunasubiri parokia teule ya Kanoni ya Mtakatifu Ambrose wa Milano. Hiyo ndio baraka za kumshukuru Mungu kuona kwamba huduma zimepanuka za kichungaji kupitia ongezeko la parokia. Pili, tunamshukuru Mungu kwa ujenzi wa makanisa ya kisasa. Mengi tumeshayabariki, tumeshayatabaruku, mengine yako kwenye misingi yanaendelea. Huko Bugomora, Karo, Murongo, ujenzi unaendelea. Nyakatuntu ujenzi unaendelea. Nyaishozi ujenzi unaendelea. Ndolage tayari. Omulishaka ujenzi unaendelea. Lusinde tayari. Pia makanisa ya zamani yamekarabatiwa na kuwa na sura mpya ya kuvutia, ikiwemo kanisa kuu la Mtakatifu George na kanisa mama la Bugene. Mnaopita pale mnaona jinsi yanavyong'ara. Tuwapigie makofi wote ambao wameboresha makanisa yao. Karibu kila parokia kanisa lina sura ya mvuto kuvutia. Tatu, tumshukuru Mungu kwa zawadi na baraka ya vituo vyetu vya hija. Vituo vya hija Lourdes, Bugene kwa heshima ya Bikira Maria wa Lourdes, Kalvario Kayungu kwa heshima ya kutukuka msalaba mtakatifu, Rwambaizi kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu. Mtakatifu mmoja anasema kwamba vituo vya hija ni zahanati za kiroho na chemchemi ya baraka. Wengi ambao wameenda kuishi kule wameshuhudia hilo, wanatoa ushuhuda. Kwa hiyo tuendelee kuvitumia vituo vyetu vya hija, na baraka nyingi hizo ambazo tunapata kijumla kijimbo tunazitota kule kwenye vituo vyetu vya hija, nami nikiwemo. Nne, tunamshukuru Mungu kwa ongezeko la mapadre wanajimbo. Namshukuru Mungu kwamba nimeweza kupadisha mapadre 32. Pia ongezeko la mafrateli wako zaidi ya 54. Tuombee mafrateli wetu wakaze nia ya kuwa mapadre waaminifu, nao ndio tunasubiri waweze kuwezesha ongezeko la parokia. Tunapokuwa na mapadre wengi, basi tunazindua parokia. Hakuna parokia bila padre. Vile vile ndio tatusaidia katika kufundisha kwenye seminari yetu ya Mtakatifu Maximiliano Maria Kolbe, na hilo ni sharti muhimu sana kutoka kwa Baba Mtakatifu kwamba askofu asifungue seminari kama ana mapadri walimu wa kufundisha mule, kulea mule mapadri wa kesho. Hii ndio bado changamoto kubwa. Tunapochangia pesa za ujenzi, lazima tuchangie pesa za kusomesha mapadre vyuo vikuu. Umesikia katika taarifa ya matumizi. Kwa hiyo tunaomba sana mtuzalie mapadre wa kutosha ambao wataenda vyuo vikuu baada ya kupadilishwa kuweza kwenda kufundisha kule seminari ya Kibombo. Kama askofu hana mapadre, basi aungane na Askofu jirani aliye na seminari kusudi mapadri wake watume kule kama tulivyo na Katoliki, waendelee kulea kwa pamoja huko kwenye seminari ya kimajimbo. Hiyo bado changamoto inayohitaji sala kubwa sana. Tano, tumshukuru Mungu kwa kukua kwa shirika la jimbo, shirika la kitawa la masista mitume wa upendo upeo WMW. Sasa wako masista 104. Huko bado tuna changamoto katika malezi, changamoto ya ujenzi wa novisiati Kandekesho. Huo ni muundombinu muhimu katika malezi ya watawa kama sisi mapadre tunavyokuwa na seminari. Kwa hiyo kule inadaiwa huo muundombinu wa novisiati kukamilisha, na namba ya vijana wanaoitikia kujiunga na ile shirika inaongezeka na imeongezeka sana. Sita, tumshukuru Mungu kwa familia Katoliki zinazoishi maisha ya sakramenti, zikizaa na kulea na kufadhili mito ya upadre na utawa. Asante sana wazazi ambao mmetuzalia mapadre na masista. Asante sana wazazi ambao mmepeleka watoto wenu seminarini na ambao mmepeleka mabinti zenu katika vituo vya malezi ya kitawa. Na bahati nzuri sana jimbo letu lina shule za msingi, St. Peter Claver English Medium Boarding Primary School Bugene, ambayo katika mtandao wamenirushia shule 7 bora kitaifa. Baadhi yenu mmeshaona. Sikumbuki Bugene imekuwa ya ngapi St. Peter Claver? Ya tatu. Makofi. Baba paroko na baba chapo na shule hiyo anasema tena kuna vijana wengi wametoka pale kwenda kujiunga na Katoliki Seminari. Ni wangapi? 14 wametoka pale kwenda kujiunga na Katoliki Seminari. 14. Tunaanza kuelimisha St. Augustine, anza kuelimisha na yeye kama Bugene yuko Isingiro, tuna ingine wapi, Mwarika Mseto, Chabalisa, tuna St. Mary Philip Kimeza Memorial, hiyo shule za jimbo za msingi. Sekondari tuna St. Augustine Kaisho Secondary School, huko tunaendelea kulea mito kupitia walezi machaplain wanaokuwa pale na maparoko. Na mwaka huu wakati wa likizo mafrateli wetu walienda pale kuhamasisha mito Kaisho Sekondari. Namshukuru Baba Paroko wa Isingiro kwa kuwakaribisha na kuwapa malazi na chakula, wakaweza pamoja na waumini ambao walichangia ukarimu wa mafrateli walipofika pale wakati wa likizo kwa siku moja mbili. Tuwapigie makofi. Na matunda mengi yameshapatikana mapadri. Naomba matunda ya mapadri kutoka Kaisho Sekondari mkuje hapa. Kuja hapa tuone. Kaisho Sekondari. Kuna padri mwingine katibu wangu sio amekimbilia wapi?
Padre Castro. Na Padre Castro. Basi huyu ndiye mwakilishi wao. Mko wangapi? Si mnajifahamu kutoka kazi.
Tupo watatu:
Wakina nani?
Padre Danstan Shubira, Padre Casto Tindyebwa na mimi Padre Datius Kamugisha.
Asante. Na kuna mafrateli wengine ambao wanaofuata huko seminari kuu. Makofi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kuona kwamba mito inaendelea kuhamasishwa kwa kila namna. Saba, tunamshukuru Mungu kwa mashirika ya kimisionari ya kitawa ambayo yamefika kufanya utume jimboni. Pia nashukuru parokia ambazo zimewezesha upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya mapokezi ya haya mashirika ili kujenga konventi na kufanya shughuli za kilimo, pia ujenzi wa miundombinu ya kiroho na kimwili, mfano wa Terezina toka Iringa wako Morongo. Wamekuja? Wapo wa Terezina? Wamefika? Hawajafika. Wengine ni mabinti wa Yesu, Filles de Jésus toka Angola, wako Rukuraijo, wapo? Hawajafika. Alafu mabruda wa Mtakatifu Karoli Lwanga toka Bukoba wako Isingiro, wamekuja au kuweza kuja kwa sababu wanafanya kwenye taasisi mbalimbali za jimbo pale. Naona majukumu ndio kuruhusu kuweza kufika. Nane, tunamshukuru Mungu kwa makao mazuri ya maaskofu pale Kasharara. Tisa, tunamshukuru Mungu kutuwezesha kuthubutu kuanza ujenzi wa seminari ndogo ya jimbo ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Kibombo, ambako tutaelekea baada ya misa. Mjue hiyo seminari mnayochangia iko wapi, basi mweze vile vile kutoa ushauri mbalimbali na mweze kuendelea kuombea huu mradi mkubwa uweze kukamilika. Tisa, tunashukuru jambo hili kwa wengine linaonekana ni dogo, lakini ni kubwa, la mazingira, uoteshaji miti, misitu. Nimekuwa nikihamasisha jambo hili tangu mwanzoni mwa jimbo, na kila mwaka siku kama hii nawagawia miche ya miti mbalimbali ya biashara, ya matunda. Na tangu mwanzoni kwa jimbo nipenda kitambulisho cha maparokia yetu na vigango kiwe na miti